Kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo imani. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anajaribu kueleza juu ya imani kwamba imani ni kuamini yale yasiyoonekana kwa macho ya nyama, lakini yakiwepo katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu yapo, tunahitaji kuongeza kiwango cha kuamini. Wakati naandaa somo hili, nilikuwa na maswali ya kujiuliza. Nikamuuliza Mungu wakati nikiwa kwenye maombi namuomba Bwana kwamba Mungu, unaposema imani na watu wanaamini na wako hapa, hawawezi kuwepo hapa bila kuamini, unamaanisha nini? Wakati naendelea kutafakari, nikapata majibu kwamba kunahitajika kuongezeka kiwango cha kuamini, lakini wapo watu ambao wamepunguza imani kutokana na jinsi ambavyo wamepita katika changamoto mbalimbali, na zile changamoto hazijapatiwa majibu. Kwa kiwango cha kutopata majibu kwa wakati